Nilianza kilimo nikiwa mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Maanake nilipofika mwaka wa kwanza nilikuwa na yani sikukaa hostel, maanake nilikuwa nakaa nje. Sasa nilipokuwa nakaa nje nilikuwa napitia wakati mgumu, nikienda sokoni nanunua mboga fungu la 400, nikipika mchana limeisha, jioni tena ninunue. Sasa nikaona hizi cost 800 kila siku, nikasema kwa sababu ninajua maanake nimekulia mazingira ambayo ni ya kilimo, maanake wazazi wangu nimezaliwa hivyo ni wakulima. Kwa hiyo nikasema ngoja nitafute eneo ambalo naweza nikawa nalima mboga za kula ili niepuke nini zile kosti za kwenda kununua mboga. Kwa hiyo nakumbuka kwa mara ya kwanza nilitafuta eneo, nilipata maeneo ya juu kule. Nikalima tuta moja tu hivi, nikamwaga mchicha yani. Sasa ule mchicha yani mimi nilimwaga ni wa matumizi yangu yani ili niepuke nini kosti ya kununua mboga. Lakini sasa nikawa na ule mchicha maana ukawa mwingi tena, kwa hiyo kwa matumizi yangu ukawa umezidi.
Ukazidi.
So kuna mama mmoja akapita akaniambia, wewe mchicha upeleke sokoni utafanyaje? Utakomaa.